Nikawaambia leo Chama ameniambia mimi asubuhi kwamba atapiga pasi ya full package. Pasi ambayo itakuwa akiipiga ni kazi ya mtu mmoja, kwa sababu itakuwa tayari ile pasi tayari ameshatengeneza. Pap! Kamba ni yenyewe, kwa sababu ni full package, pasi ambayo ni bora, inajipokea yenyewe. Kwa ndugu yangu bana, naweza nimuona Chama, umeona Okra alivyo, na sisi wana Simba leo hatujafurahi kabisa. Yeah. Game ni ya kwetu, lakini bahati mbaya Yanga wamedraw na ushindi kwao.
Tangu 2019 mmeshindwa sasa kumfunga mtani. Hii inazidi
Uweze kuhesabia hizo mechi ambao wanapitia chooni, wanapitia si wapi wapi. Sio mechi za kuhesabia. Leo at least kidogo leo wamekuja kimpira. Mechi zote hizo wanapitia chooni wapi? Waje kimpira kama hivi leo. Lakini leo washukuru nao mwamuzi.
Isa, sikiliza Isa. Usiamini sana hicho unachokisema kwamba wanapitia magetini, wanapita kushoto. Wewe unachotakiwa kwamba anakuja pale mtani, una uwezo wa kumfunga.
Unajua ukiwa unaongea na mtu mpira, muongee mpira. Kama ni mtu wa taarabu, nisikie vizuri. Kama ni mtu wa taarabu, nisikie kwanza, tuongee taratibu.
Wewe unaingiza
Kama ni mtu wa taarabu, ongea taarabu. Kikafu kwa mechi iliyoisha ile Yanga na Azam, Yanga angefungiwa. Angepitia kule, hairuhusiwi. Kwa hiyo, kwa sasa yeye kama ni timu gani anajua yeye. Kwa sheria za CAF na FIFA hairuhusiwi. Ila kwa sheria za hapa ni fine. Ila alishinda. Kwa sasa huyu bwana yeye anaongea tu. Leo wao wameshinda. Ndio maana unakula wafurahi.
Nana.
Ndio kafurahi draw, kachomoa. Sisi tunamshangaa. Kwa sababu gani? Sisi tumeumia sana.
Isa ni kipaji chake kuongea.
Tuna kila kitu, tuna kila kitu. Na
Hapana, Isa ana mwingine anajua.
majeruhi ya Kanuti yametuma sana.
Unasema kwamba amepitia huku, amepitia wewe, umejipanga naye. Kwa sababu unajua akipita kushoto, akipita kulia, piga ngumi ndio ije.
Sana. Kwa sababu sisi wana Simba tumeumia sana. Lakini kiboko ya Mayele ni babu.
Ya leo imekuwa babu.
basi Inonga tena.
Sio Inonga tena.
Babu si wale babu leo. Hojo kipoli la chali hivi akawaita.
Acha.
Juma, Isa, performance ya Simba chini ya Juma Mgunda katika mchezo wa leo unaizungumzia. Tumeona Putin leo hakuwepo Putin.
Sio leo tu. Kidogo na majeruhi na kweli dua zao zimeenda. Kama angekuwa pale katikati na game hii singekuwaje? Kama pale kati leo angekuwepo mti mkavu Kanuti singekuwaje leo? Na ili umjue mwalimu mzuri, muangalie kwa upande wa saba. Ndio utajua kama mwalimu ni mzuri au ni mbaya. Na kweli Mgunda amewasumbua makocha wa kigeni wa Yanga zaidi ya 6-7. Wazungu wa nani? Ambao wanaingia salatu Yanga. Mgunda huyu mmoja. Hatari bro. Na wana Simba wote timu apewe Mgunda. No doubt.
Performance ya Yanga unaizungumziaje?
Ni autopolo ya Yanga Yanga vile. Ndio maana hata waidi popote.
Tunaongelea sports, usiongelee taarabu.
Baba, umeenda wapi? Sport kaa hapa. Umeenda wapi? Umeenda wapi?
Usiongee taarabu.
Umeenda wapi?
Wewe umesema kasa kutopolo topolo, usiongee hivyo.
Umeenda wapi?
Tunaongelea sports.
Nimempigia pasi nyingi, amekaa kama anaangalia ex Yanga, katulia. Uongo.
Tunaongelea kama kipindi, sikiliza.
Uongo.
Kipindi cha kwanza nataka tuende tunaenda sports, tunaongea, hata hamna taarabu, tunaongea sports.
Uongo. Baba shughuli sasa staarabu. Tuambie kati ya Simba na Yanga nani kacheza mpira mzuri leo?
Wote wamecheza mpira mzuri. Wote wamecheza mpira mzuri na kwa vipindi tofauti.
Kama nani?
Dakika 15 za mwanzo Simba alikuja na pressure akapush kweli na tukaona kabisa Simba anataka kitu fulani.
Wapi?
Dakika 15 za mwisho umedelay.
Sio pressure, umepigwa pasi nyingi.
Sasa si ndio maana si pressure?
Sawa.
Unajua dakika 15 ukianza mpira.
Na kipindi cha pili umepigwa pasi nyingi mpaka kibao kwa abara chali. Sawa, ameita watu.
Hapana, usiseme kwamba
Jamani mtusaidie. Ningewaua leo.
ita shida kwamba nyie mashabiki wa Simba na wachezaji wenu mlikuja na matokeo yenu mfukoni.
Sisi tuna kila kitu cha kufunga wewe.
Kwa hiyo mkubaliane kwamba wewe hakuna, una uwezo wa kumsema mnakuja kutufunga.
Kila kitu.
Huna uwezo.
Performance ya Yanga Isa kuelekea katika mchezo muhimu ambao sasa baada ya nyie wanaotazama dhidi ya Tunisia.
Hapana, huna uwezo. Walokuja angalia kuangalia mnavyo.
Yanga safari shamkuta. Safari imemkuta. Safari imemkuta. Na unataka kujua kama Yanga sio watu wa mpira. Mechi ya leo ni ya kwao, lakini wadogo uwanjani. Wametia aibu. Sisi Ni wageni leo.
Unadhani shida nini?
Eh?
Shida ni nini?
Sio watu wa mpira.
Hawajiamini au?
Sio watu wa mpira.
Eh?
Waoga. Simulize huyo hapa. Mmejaa leo.
Kweli kwa upande wa Simba wamejaa. Ila sasa nikwambia sasa.
Eh.
Woyo woyo woyo.
Wewe umekubali kwamba Simba wamejaa.
No. No, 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 no.
Woyo woyo woyo.
Ngoja nikwambie Isa.
Eh.
Hapana, ndio maana nakwambia hivi,
Upande wa Simba?
Jibu kwanza upande wa Simba.
Upande wa Simba? Upande wa Simba?
mashabiki wa Simba na wachezaji walikuja na matokeo mfukoni.
Haya, yani kwenye upande wa mashabiki nani walikuwa wengi leo
Upande wa Simba.
Wapi? Wako 50-50.
uwanjani? Ah, mbona unakuwa unabadilika badilika?
Hapana, Isa anaweza kuleta ushabiki hapa.
Ndio topolo huyu.
Sawa, Isa tumalize na hili, Isa tumalize na hili. Bado upo kileleni mwa msimamo. Unaongoza bado kwa idadi ya magoli. Je, una mpango wa kushuka?
Hapana, hapana. Alhamisi na shughuli ya Chedi Party Chamazi, lazima umeme Jumatano, ice cream zote zitayayuka. Ukifika kwetu nitaagiza juisi, ninywe kidogo na niwashughulikie.
Kwa unataka kuniambia kwamba Azam, kumbuka na hasira Isa ametoka kufungwa tuna KMC.
Ana hasira gani?
Kafungwa juzi na KMC.
Kisha msumbua nani? Azam anamsumbua Yanga, sio mimi. Sawa.
Katoka kulazimisha sare ya goli 2-2 na.
Sawa, ndio uwezo wake Azam. Sawa. Ndio maana nakwambiaje, Mgunda ametoa somo. Msiingie hasara hawa wageni wageni makocha. Tieni fedha kwa wachezaji. Makocha hawa wa ndani wanaweza. Sawa. Msiingie hasara makocha wengi kigeni. Wa nini? Tietu hasara tu bure hapa. Sajili wachezaji bora wa hela nyingi waje hapa kuuze mpira wetu. Sawa, usikae kocha mzuri. Mimi siko hapa. Mgunda apewe timu. Sajili watu ambao ni wakubwa, namba 9, namba 10, 11. Tieni hela. Makocha hawa tia wabongo. Sawa, afu uone muziki wake. Lakini wewe unachukua kocha achukua hela nyingi. Player unampa hela ndogo. Afu mwisho wa siku nini? Wa mtaani mtaani, sio kutoka ukaachwa. Tia hela kwa wachezaji. Ndio wako uwanjani wanacheza mpira. Hii akili shangaa tu ana akili hii. Walimu mwana Simba leo hata aje mtu ambaye darasa la 7. Sina watu. Ina Fili, ina Chama, ina Okra, Kanuti, Mkude, Mzamili, Bro, Shabalala, Mwenda. Wanataka nini sasa?
Sawa, tumalize na ile mashabiki wa Yanga anasema kwa nini kocha Mgunda muda wote mikono iko mfukoni?
Si anajua kwamba hana wasiwasi.
Wanakuambia kuna siri hapo.
Hana wasiwasi. Yeye ana uhakika. Ukiona mtu amekaa hivi au hivi, wale waziki leo, hoi kikasha kiuno.
Nani kazi ya nani aliyomtesa?
Aziki. Pumzi ya moto inaitwa hiyo. Pumzi ya moto. Kapewa namba 7, kapewa namba ngapi? Leo amehangaika we.
TK Master mpaka katoka.
Mwenda kapewa watu 4 na ameshindwa. Ameshindwa. Kwa sababu gani? Sisi tuza mpira ambao mpira wa kitabu. Sawa? Mpira lipigwe, liende, lisonge mbele. Kaangalia goli ya Simba leo. Katulie.
Aziz Ki unalisemaje sasa?
La kutenga mpira wa kufa.
Lakini goli
La kutenga mpira wa kufa.
football unalisemaje?
Ukiwa umesema nao, mwanangu Yanga mwa goli lao walifunga la kutenga mpira wa kufa. La Simba. La Simba likuwaje? Njoo hadisie goli la Simba.
Hebu tuambie goli la Simba unalizungumziaje?
Likuwaje?
Goli la Simba la kawaida tu. Goli la kawaida la papatu papatu.
Tuhadisie likuwaje?
Ki football lakini usivae masuala ya Yanga na Simba.
Papatu papatu. Ni papatu papatu. Wewe ukitaka kuniambia goli, yule anaitwa Aziz Ki la Pluga.
Lakini watu wametoka kule mpaka golini.
Mguu wa kushoto fedha, mguu wa kulia dhahabu. Umesikia? Angalia pale yule anafungua makufuli yaliyokuwa. Yule ni la papatu papatu.
Goli la Simba lilikuwaje?
Papatu papatu Isa nini Isa?
Bana.
Bwana Isa wewe.
Jamani bana tuna.